Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa siku ya leo, tunasema ni asante kwa ulinzi na kwa mema mengi ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia, tuendelee kusali na tuendelee kuwa vizuri, tukizidi kuweka imani yetu na matumaini yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka, sura ni ya 23. Tasoma kuanzia mstari wa 32 hadi 43. Waliwachukua pia watu wengine wawili wahalifu wauawe pamoja naye. Walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo wakamsulubisha Yesu pamoja na wale wahalifu wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui wanalofanya. Kisha wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura. Watu wakawa wamesimama pale wakitazama. Nao viongozi wakamdhihaki wakisema, amewaokoa wengine, sasa na ajiokoe mwenyewe, kama yeye ndiye Kristu mteule wa Mungu. Askari nao walimdhihaki pia, walimwendea wakampa siki wakisema, kama kweli wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Vilevile maandishi haya yalikuwa yamewekwa juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamjibu na kuambia, kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, uwasamehe kwa maana hawajui wanalofanya. Baba, uwasamehe maana hawajui wanalofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, naomba tukatafakari juu ya kusamehe watu. Na sio tu kusamehe watu. Kusamehe watu wakati bado uko kwenye huo uchungu. Kusamehe watu wakati bado unaumia, wakati bado unawaona wako hapa mbele, wakati hata uko na uwezo wa kuwafanya kitu kibaya kulingana na yale ambayo wamekutendea. Neema ya kusamehe watu. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kusamehe watu. Mimi na wewe tumepitia changamoto nyingi, tumekutana na mambo mengi, vitu vingi vimefanyika katika maisha yetu, mambo mengi yamefanyika katika maisha yetu, watu wametufanya vitu ambavyo sio mzuri na wanaendelea kufanya, lakini tunaomba neema ya kuwasamehe. Neema ya kuambia Mungu, nimewasamehe, wachikae, tusonge mbele na maisha. Hapa sio mahali pa kusema Father, ngoja kidonda kipone. Hapana. Hata kama kidonda bado kinatoka maji, kinatoka damu, huo ndio wakati ambao unasimama na maneno ya kusema nimewasamehe. Unasimama na kusema yamekwisha. Unasimama na kusema hawajui walilotenda, Mungu fanya nini? Wasamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna vitu watu wanatufanyia, watu wamekufanyia, unashangaa watu wananifahamu, hawa watu wanajua nini? Hawa watu pengine ni kutojua, kwa sababu wangejua, kwa mfano wangejua Kristo ni Mungu, hawangefanya hizi vitu. Wangejua Kristo ni Mungu. Unaweza chapacha Mwenyezi Mungu, unaweza inuache mkono wako unataka kumdunga nani? Mungu na mkuki. Kwa hivyo neema ya kusamehe ndio tunataka tuiombe siku ya leo. Tuangalie Kristo. Kristo kwenye safari yake ya mateso. Kumbukeni, Kristo hana hatia. Kristo hana hatia, hana makosa. Lakini bado pale amepelekwa msalabani ni kwa ajili yangu na wewe. Kwenye hiyo safari ya msalaba na mateso, viboko alipikwa, mateso, uzito wa msalaba na nini, Kristo alichoka sana, hata ikabidi Simoni wa Kurene aliyekuwa anatoka shambani alikamatwa na ikawa amsaidie Yesu kubeba nini msalaba, ili asije akafia njiani. Unaona hapa Kristo aliumia sana. Kristo aliumia sana. Kama mwanadamu, Kristo aliumia sana. Na kwenye somo letu leo tunaona waliwachukua pia watu wengine wawili wahalifu wawaue pamoja naye. Unajua watu wakiwa wanakutengenezea kesi, mara nyingi wanakuunganisha na watu wabaya, watu ambao wamefanya kitu kibaya, ili nawe pia uonekane kama wewe ni mtu mbaya. Uonekane kama ni mtu mbaya. Mara nyingi napata watu wanakuunganisha na watu wabaya, wanakutafutia kesi ili hata wakikufanya kitu kibaya wasema si alikuwa mhalifu, si alikuwa mwizi. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo wakamsulubisha Yesu pamoja na wale wahalifu wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto. Yesu anasulubishwa na wezi wawili, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, yeye katikati, ni kama yeye ndio chairman ya hao wezi. Kana kwamba wameamua Kumtesa Yesu, kumwaibisha Yesu. Ni mara ngapi tumeaibishwa? Ni mara ngapi tumefedheheshwa? Ni mara ngapi tumefanyiwa vitu ambavyo sio mzuri? Mara ngapi tumeteswa? Tumenyimwa haki? Tumedhulumiwa. Mahali petu pa kazi, kwenye huduma, kule ambapo tunaishi, kwenye miradi zetu, watu wametufanyia vitu ambavyo sio. Watu wametuhandle kama kana kwamba wewe sio mwanadamu. Wamekuchukulia hivi hivi. Wameharibu makusudi ule mfano wake Mwenyezi Mungu ndani yako. Walikukatiza kuendelea mbele. Walikatiza baraka katika mkononi mwako. Walikatiza maendeleo. Wamekufanya uonekane wewe ni mtu mbaya mbaya sana. Wamekuweka kwenye hali ambayo sio mzuri. Wamekuweka kwenye hali mbaya. Siku ya leo naomba ukatafakari, kila mmoja wetu tafakari. Tafakari pale ambapo watu wamekudhulumu. Tafakari pale ambapo watu wamekutesa. Tafakari pale ambapo watu wamekutundika kwenye msalaba. Wamekutundika kwenye msalaba. Wamekuweka mahali ambapo sio. Kumbuka Yesu ni Mungu. Kama walimfanyia hivi Mungu, na wewe je? Watakumaliza. Na maneno inayotoka katika kinywa cha Yesu ni maneno ya msamaha. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui wanalofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanatunyima haki, hawajui kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki ambaye anataka kila mmoja wetu apate haki yake. Hawajui. Watu wanatufanyia vitu ambavyo si mzuri. Wametusukumia mateso. Wanatufanyisha kazi lakini hatupati chochote. Wamefanya tu maisha yetu kuwa magumu kwa njia moja nyingine. Sasa tunaangalia katika maisha yetu. Angalia katika maisha yako. Ni wapi watu wamekudhulumu?
Ni wapi watu wamekutesa? Ni wapi watu wamekufanyia vitu vibaya? Naomba maneno ya Yesu ikatoke pia kwenye kinywa chako, uwasamehe. Uwasamehe, maana hawajui wanalotenda. Niliwaambia sisi sio watu wa ulimwengu. Kwa hivyo mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Watu wanaposema usimsalimie, unamsalimia. Watu wanaposema usiongee na yeye, wewe utaongea na yeye. Watu wanaposema usiende kwake ukale chakula, wewe unaenda unakula. Kwa sababu wewe ni mtu tofauti. Wewe una uelewa fulani, wao hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Unasamehe watu na bado unaendelea kukosea. Samehe mashemeji zako, mawifi zako, majirani zako, bado unaendelea kukosea, lakini ufanye nini? Wasamehe. Useme vile nilikusamehe na unaendelea kunikosea, kwa hivyo hata hiyo msamaha nimefuta. Hapana, usiseme hivyo. Ati sasa nafuta msamaha. Hapana, endelea. Yesu aliwasamehe watu ambao wamemtesa, na neno la Mungu linasema, Baba alisema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui wanalofanya. Unawaombea watu msamaha. Je, watu wanaokufanyia mabaya unawaombea msamaha? Watu waliokuharibia kazi umewaombea msamaha? Watu waliokuharibia kazi yako, waliokuharibia biashara zako umewaombea msamaha? Watu wengi wanatembea kwa sababu ya maombi yetu, kwa sababu ya sala zetu. Kwa hivyo tuwe wepesi kuwasamehe, tuwe wepesi kuwaombea msamaha kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kama sivyo watu wataangamia. Kama sivyo watu wataangamia, watu wataumia, kutakuwa kubaya. Kutakuwa kubaya. Wasamehe. Na ndio ufike kwenye kiwango cha kusamehe watu ambao bado wanaendelea kukutesa. Inahitaji uwe mtu wa sala, mtu ambaye amemkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yake, mtu ambaye ameweka matumaini yake yote kwake Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyo, mtu ambaye anatazama vitu kimungu, sio kiulimwengu, kimungu. Kwa sababu fikiria tu kama mwanadamu wa kawaida, unasamehe watu, unawaona bado uchungu huko, bado vidonda ziko, bado wanaendelea kukutesa, na wewe unasema mimi nimewasamehe.
Ama unasema ninawaombea msamaha kwa Mungu. Hiyo ni lazima uwe mtu ambaye ni tofauti. Mtu ambaye ni tofauti. Kisha wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura. Imagine wanaendelea kugawana mavazi yake na amewasamehe. Watu walimdhihaki pale msalabani. Amewaokoa wengine, sasa na ajiokoe mwenyewe kama yeye ndiyo Kristo mteule wa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine watu wanatuingiza katika shida fulani wakitaka tujiokoe wenyewe, jinsi tulivyokuwa tunasaidia watu wengine, kana kwamba kama ni muujiza, ni kana kwamba ni wao ndio wameitisha, wame command. Sisi hatufanyi. Unaona kama Yesu aliambiwa badilisha hii mawe ikuwe mikate. Yesu alikuwa na mamlaka. Hata anasema tu mikate anguka kutoka mbinguni, zinaanguka. Lakini hangefanya kwa command ya nani? Ya shetani. Hangefanya. Sasa wanamwambia umeokoa wengine, nawe jiokoe. Kumbuka watu Yesu ameombea msamaha kwa Mungu, lakini bado wanaendelea kumdhihaki, kumuongelesha vibaya, kumfanyia vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea kumfanyia vitu vibaya. Kama kweli wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Haya ni maneno ambayo inaambiwa mtu ambaye ametengwa, ameachwa. Ni mara ngapi tumeachwa? Familia yako walikuacha wakati ulikuwa na msiba, wakati ulikuwa na ugonjwa, walikuacha. Tunataka kuona huyu mama anajifanyanga kierere sana. Tunataka kuona hii shida ataitatuaje. Tunataka tuone hii shida ataitatuaje. Tunataka kuona lazima atatutafuta. Watasema hivyo. Lazima utatutafuta. Lazima utatutafuta. Vile vile maandishi haya yalikuwa yamewekwa juu yake, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Sasa unaweza pata haya majina yamewekwa juu yetu kwa sababu hawatutunduki kwa msalaba kweli. Unaweza pata wanakuita majina kale kamama kama maombi, maombi yake haijasaidia. Pata wanatuwekea majina wenyewe. Haya, mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, je, si kweli kwamba wewe ndiyo Kristo? Maikuwa kwenye shida mahali pamoja, wote mko kwenye shida, lakini mtu mmoja anaamua tu kukutukana. Unashangaa unanitukania nini? Unanikosea heshima kwa nini? Kwa hivyo hata alianza kumtukana. Kweli Kristo alipitia mambo mengi pale msalabani.
Lakini hata wakati unakuwa kwenye shida, Mungu anakuletea tu mtu mmoja, hata kama sio mkamilifu, atakutetea. Mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humuogopi Mungu hata kidogo? Jamani, mnajua watu hawamuogopi Mungu. Watu hawamuogopi Mungu. Niwape mfano, siku moja watu walikuwa wamezoea kukojoa katika karibu na geti ya mtu fulani. Wanakuja wanakojoa hapo, wanakojoa hapo. Huyo mtu akaandika hapo kwamba usikojoe hapa, Yesu anakuona. Wakaendelea kukojoa, kukojoa, kukojoa kila wakati. Akafuta hiyo, akaandika hapo, kojoa hapa na tunataka tupeleke kwa mganga. Wakaacha, hawakuja kukojoa tena. Hii inamaanisha watu wanamuogopa nani? Watu hawamuogopi Mungu. Anaogopa mganga, lakini hawamuogopi nani? Mungu. Hata huyu mtu anamuuliza mwizi mwenzake huyu, kweli wewe huna hofu ya Mungu? Humuogopi Mungu hata kidogo? Watu hawamuogopi Mungu. Ndio mnasikia watu wameingia kanisani, wameiba, wamebomoa, wameharibu nini na nini, wamefanya vitu zote vibaya, na hawajali, hawajali, hawashtuki, wako tu. Unapodili na watu ambao hawamuogopi Mungu inakuwa ngumu, kwa sababu unapomwogopa Mungu unashika maadili za kimungu, maadili za Kikristo. Kuna vitu zingine ungefanya, lakini kwa sababu wewe ni Mkristo unaziacha. Kuna mambo mengi ungefanya, lakini kwa sababu wewe ni Mkristo unaziacha. Kwa sababu wewe unamwogopa Mungu unaacha. Tuombe kweli watu wengi wawe na hofu ya Mungu. Hiyo mhalifu mwenzake alimwambia, wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda, lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Wakati unapitia kwenye shida wakati fulani, unakuwa unateseka tu kwa sababu tu uko hapo, haujakosa. Na akasema Yesu amfanye nini? Amkumbuke. Na Yesu akamhakikishia kwamba leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni kuomba neema ya kusamehe hata wakati bado unaumia. Samehe wifu wako. Usiseme na kusamehe na usikae hapa. Endelea kukaa naye. Kamsamehe shemeji yako. Wewe sema sitaki kusema na kusamehe lakini uhame kwa nyumba yangu. Hapana, wewe msamehe, endelea kukaa naye, endelea kumsaidia. Huu ni msamaha special. Na unafungua njia na unatupa ushindi. Na ni msamaha ambao unaweza onekana kama wewe ni mjinga. Watu watakuona kana kwamba wewe nini mjinga, lakini unajua ninafanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ninafanya nini. Kwa hivyo siku ya leo, wana Padre Pio, ninawaombea neema ya kusamehe watu, neema ya kuachilia watu kama bado wanaendelea kufanyia vitu vibaya. Wazazi wako wakwe wasamehe, mama mkwe msamehe, mashemeji zako wasamehe. Endelea kuishi nao, wanaendelea. Unapowasamehe usifikirie wataacha kukutesa.
Wataendelea, lakini we endelea kuombea msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Ndio nimewaambia hii ni neema ya kipekee. Kwa hivyo tuombee neema ya kipekee iwe katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yako. Naachilia neema yake Mwenyezi Mungu juu yenu wana Padre Pio. Kwa njia ya kipekee nawaombea neema ya kusamehe wakati bado uko katika hiyo shida, wakati bado watesi wako wanaendelea kukutesa. Mungu, tunaitisha hiyo neema ya msamaha. Watu wametufanya vitu vibaya, wanaendelea kutufanya mambo mabaya, lakini tunakutegemea na kutumainia wewe Mwenyezi Mungu. Tunapokutegemea na kutumainia wewe Mwenyezi Mungu, endelea kutufungulia njia, endelea kutupa ushindi, endelea kutupa mazuri yako kutoka kwa altari yako. Njia zetu zifunguke, tupate ushindi na tupate mema mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Kule ambako tulikuwa tumebeba watu, kule ambako tulikuwa naona ni ugumu wa kusamehe watu wakati wanatufanyia vitu vibaya, tunaomba Mungu katupe neema ya kutosha tuweze kuwasamehe na kuachilia mabaya yote ambayo walikuwa wametufanyia watu, tukue huru na tuendelee kuhusiana vizuri na Mwenyezi Mungu. Hiyo roho ya kusamehe ikaingia ndani ya kila mwana Padre Pio. Tafakari kwenye akili zako watu ambao wamekutesa na wanaendelea kukutesa, waachilie wote. Endelea kupata ushindi na endelea kupata mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akawafungulie njia, Mungu akawape ushindi, Mungu akawape miujiza na Mungu akawape mema mengi katika maisha yenu. Vile kweli mnamtumainia Mungu na mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha yenu yote ya kila siku. Njia zifunguke, uponyaji uingie, kazi zipatikane na mpate ushindi. Na pia neema ya kustahimili mateso, neema ya kustahimili hawa wanaotufanyia mabaya muweze kuwa nayo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Tuombe hiyo neema ya kuweza kusamehe watu hata kabla hata kama wanaendelea kututesa na kutufanyia mabaya. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi, endelea kutuombea mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda.